Ajali iliyotokea juzi ya shirika la ndege la Precision Air na kusababisha vifo vya watu 19 na majeruhi kadhaa. Kwanza tunatoa pole nyingi kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki na Watanzania wote kwa kuwapoteza wapendwa wao. Lakini pili, tunaungana na Watanzania wote kuendelea kuwaombea wale majeruhi waweze kupona haraka na waweze kurejea kwenye shughuli za ujenzi wa taifa. Kwenye hili tutazungumza mambo kadhaa. Moja, nitaeleza kwa kifupi mambo ambayo tunategemea yanakwenda kufanyiwa kazi, kwa sababu ni utaratibu wa kawaida duniani kote. Inapotokea ajali ya ndege, lazima waliotengeneza ndege husika, tunafahamu ndege hii imetengenezwa Ufaransa, watatuma wataalamu kuja kuchunguza nini kilikuwa chanzo cha ajali na watatoa ripoti yao. Kwa hiyo huko hatutakwenda kwa siku ya leo. Na wanapokuja kuchunguza huwa wanaangalia mambo matano ambayo yako standard. Moja, wanaangalia kama ni makosa ya rubani, kwamba alikuwa na kosa lolote katika uendeshaji wa ndege hiyo siku hiyo, aliamka vibaya, alikuwa na stress, alibonyeza batani vibaya na kadhalika. Kwa sababu wanasema ajali za ndege 50% duniani husababishwa na makosa madogo ya rubani. Lakini pili, watachunguza matengenezo, maintenance ya hiyo ndege yalikuwa yanafanyika kwa wakati kama inavyotakiwa. Eneo la tatu watakalochunguza, je, kuna vifaa vilishindwa kufanya kazi kwenye hiyo ndege, mechanical failure. Eneo la nne ambalo linachangia 10% ya ajali za ndege duniani ni hali ya hewa. Je, hali ya hewa ilikuwa mbaya kiasi kwamba ikaathiri mwenendo wa ndege? Na eneo la mwisho wanalochunguza ni kuhusu hujuma, sabotage. Huwa kuna kwenye biashara ya ndege, hujuma ni jambo wanalofanyiana sana, hujuma za kibiashara, lakini kuna hujuma pia za kigaidi, sabotage. Kwa hiyo hayo maeneo matano ni maeneo ambayo tunategemea kwamba ripoti itakayokuja ni standard. Lakini sasa kwa assessment yetu tumeona kwamba kwa Tanzania haya maeneo matano hayatoshi. Tunapaswa na sisi tunaongeza, tunapendekeza wigo wa hadidu za rejea kwa mazingira yetu ya Kitanzania, wasiishie kwenye hayo maeneo matano ya standard, waongeze ubovu wa viwanja vya ndege, waongeze ukosefu wa watu weledi, skilled labor, kwenye kuongoza, kusimamia na kuendesha shughuli za aviation nchini. Tatu, waongeze ukosefu wa vifaa vya kuongoza ndege. Kwa mfano, uwanja wa ndege uliopata ajali kule Bukoba Runway hazina taa. Maana yake mvua ikinyesha kukiwa na ukungu, rubani hawezi kuona. Lakini kwenye runway kungekuwa na taa zinamuongoza rubani, anaona hata kama kuna ukungu, anajua kwamba ninatakiwa nitue katikati kwa sababu taa zinamuongoza. Lakini kwa upande wa uwanja wa Bukoba hauna taa kwenye runway, ile barabara ya ndege kutua. Sasa jambo kama hilo linaweza likasababisha ajali kwa sababu inamfanya rubani asione. Na mwisho, hadidu ya rejea nyingine tunayopendekeza iongezwe ni uzembe katika uokoaji. Kwanza kupokea taarifa, kuzichakata na mpaka kuokoa. Kwa hiyo sisi kwenye hadidu za rejea za timu itakayochunguza tumependekeza ziongezwe nyingine 4 kama nilivyosema, zisiishie zile 5 ambazo ni standard kulingana na mazingira yetu ya Kitanzania. Ndugu zangu waandishi wa habari, hali ya viwanja vya ndege Tanzania ikoje? Kwanza, kwa mfano, kiwanja cha ndege cha Bukoba, njia ya ndege runway ni fupi sana kiasi kwamba marubani wamelalamika mara kadhaa kwamba njia ile iongezwe kwa sababu inawawia vigumu sana wakati wa kutua. Na pia ule uwanja kwa mtu ambaye ameshawahi kufika una vilima kwenye visiwa mbele yake. Kwa hiyo rubani anakuwa haoni kaskazini na magharibi kuna vilima. Na pia hali ya hewa ya Kagera ni changamoto. Hali hiyo pia inahusu uwanja wa ndege wa Arusha. Umelalamikiwa kwamba una milima na haswa mlima Mount Meru, milima ya Monduli, na mtu anapokuwa anatokea Kilimanjaro au Dar es Salaam ukiwa unaelekea Arusha, utaona kuna milima mingi midogo midogo mingi ambayo inazuia rubani kuona. Na vile vile hali ya hewa mara nyingi Arusha ni ya ukungu, na mara nyingi ndege zimeshindwa kutua, zinalazimika kurudi kuja kutua Kia. Aidha, viwanja vyetu vingi tuna ukosefu wa vifaa vya uokoaji na vya zimamoto. Magari ya zimamoto mengine unayakuta yako pale kiwanjani. Tuendelee kuomba Mungu. Ile desturi mnayosikia huku Dar es Salaam kwamba gari za zimamoto zinafika eneo la tukio afu wanasema hawana maji, hali hiyo haijaishia tu Dar es Salaam. Magari ya kubeba wagonjwa ambulance ni changamoto kubwa sana kwenye viwanja vyetu vya ndege. Inapotokea ajali ya ndege, kuondoa wale manusura ili wapate huduma kwa haraka, kupata ambulance kwenye viwanja vingi vya ndege hapa nchini ni changamoto kubwa sana. Utayari wa watu wanaotoa huduma na mafunzo yao bado ni duni. Viwanja vya ndege ambavyo viko karibu na maji, bahari, kwenye maziwa, mathalan uwanja wa ndege wa Dar es Salaam, uwanja wa ndege wa Mwanza, uwanja wa ndege wa Bukoba, uwanja wa ndege wa Musoma, viko vingi vilivyoko karibu na maziwa, Kigoma. Hatuna vitengo maalum maeneo ya karibu, wanaita police marine.
Hawapo. Au hata basi jeshi, vikosi vya jeshi la wanamaji, wakati wanajua kabisa haya maeneo ni maeneo yenye maji. Ni muhimu sana hivi vikosi vikawepo, sio kwa ajili ya ndege tu, hata maafa yanayotokana na ajali za meli yanaweza kusaidiwa kupatiwa ufumbuzi kwa haraka. Aidha, waokoaji, wazamiaji hawapo. Wazamiaji ni kitengo maalum kwa ajili ya kuokoa linapotokea janga. Kwa hiyo hali yetu sisi kama taifa iko hivyo. Nimeona nizungumzie yote hayo kwa lengo la kuonyesha hali halisi ya viwanja vyetu vya ndege hapa nchini. Sasa kuna maswali ambayo bado tunaendelea kujiuliza kama chama na tunategemea serikali iwe na majibu. Taarifa za kuanguka kwa ndege kule Bukoba, manusura wanaeleza kwamba walipofika mara ya kwanza rubani alishindwa kutua, ikabidi wakaenda wakazunguka, wakaenda mpaka Misenyi, wakarudi awamu ya pili kuja kutua. Sasa hivi kwa utaratibu wa kawaida kabisa ni kwamba rubani anapokumbana na changamoto akiwa angani, jambo la kwanza anatoa taarifa kwa wale traffic controller walioko kwenye uwanja husika ili waweze kujiandaa kwa ajili ya emergency. Lakini kinachotushangaza kwa ajali ya Bukoba, kama rubani alitoa taarifa, traffic controller yupo, hata kama hakupewa taarifa, ameona ndege imekuja mara ya kwanza imeshindwa kutua, imeenda imezunguka, imerudi. Kwa nini hatukuona maandalizi yoyote ya hali ya tahadhari kwenye ule uwanja wa ndege? Maandalizi ambayo yanaonekana hayahitaji hata utaalamu, ni kuanza kuona magari ya fire, ving'ora vya fire, kwamba kuna emergency inaweza ikatokea, evacuation, kuondoa kama kuna magari mengine ya kiraia pale uwanjani, kwa sababu hawajui hiyo emergency. Rubani anaweza akatua uwanjani, ndege ikalipuka ikasababisha maafa. Hatukuona hayo maandalizi kwenye ule uwanja wa Bukoba. Je, traffic controller siku hiyo alikuwa yuko kazini? Muongoza ndege? Je, watu wa fire walikuwa wako kazini? Mbona hapakuwa na maandalizi yoyote? Na kama walikuwa kazini, walimjibu nini rubani? Kwa sababu ni kitu ambacho hatujasikia upande wa mamlaka ya anga wakisema chochote mpaka sasa kuhusu ajali hiyo. Haya ni mambo ambayo hayahitaji uchunguzi, hayahitaji kamati, hayahitaji tume, ni mambo yanayoonekana. Pili, kama waongoza ndege walipewa taarifa, je, walitoa taarifa kwa mamlaka nyingine, mathalan jeshi la polisi? Kwa sababu baada ya ajali iliyotokea saa 2 asubuhi tulikuja kuona askari polisi wanatueleza viongozi wetu walioko Bukoba walikuja majira ya saa 4 hivi kutoka Central Police pale Bukoba mpaka airport, kama walipewa taarifa. Ndio maana tuna mashaka Je, muongoza ndege alikuwepo au rubani alikuwa anawasiliana na watu ambao hawapo? Na mashaka haya yanaongezeka zaidi kwa taarifa aliyotoa mkuu wa mkoa wa Kagera. Alipozungumza na vyombo vya habari kwa mara ya kwanza, alisema rubani yupo na anawasiliana. Lakini leo tunaambiwa rubani ni miongoni mwa waliofariki. Sasa mkuu wa mkoa alikuwa anapewa taarifa na traffic controller ambaye alikuwa na taarifa sahihi au alikuwa anabuni? Hizi taasisi nyingine kama zilipewa taarifa, kwa nini response yao ilikuwa ya mwendo wa konokono? Wanakuja polisi kwenye eneo la maafa, ajali ya ndege kwenye maji, hatukuona mmoja aliyevaa boya la kuogelea. Sasa wale polisi walikuja kufanya nini? Kwa nini hawakuja na maboya ya kuogelea? Karibu kabisa na uwanja wa ndege kuna bandari ya Bukoba. Bandari zina forklift. Lakini tulishuhudia wananchi wanavuta ndege kwa kamba ya mikono. Kama walipewa taarifa, kwa nini wasingeiagiza mamlaka ya bandari Bukoba itoe vifaa vyake vyenye uwezo wa kuvuta ndege? Wana vifaa vya kubeba makontena na ni karibu pale, wangeweza kuokoa maisha ya Watanzania. Au hii ni kwa sababu ya negligence? Hatukuona askari wala mtu wa fire aliyekuwa amevaa oxygen tank, oxygen kwa ajili ya kupiga mbizi kwenda sasa kama ni kumuokoa rubani na wale abiria wengine waliobaki kwenye ndege. Hapakuwa na mtu yeyote aliyeonekana amevaa oxygen. Maana yake walienda pale hawakuwa wamejiandaa kwenda kuokoa. Walienda na wao kupiga picha za WhatsApp